Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Utaamini kwa kusikia. Unaposikia, unajua unaweza kuamini chochote, lakini neno la Bwana linatuambia imani yetu inatakana ikue kwa sababu tumeokolewa kwa imani, ni kwa neema, lakini tumemwamini Bwana. Hatumuoni, lakini tunaamini Mungu yupo. Bwana asifiwe. Hatumuoni, lakini tunajua yupo kwa sababu tumeamini. Imani huja kwa kusikia. Sasa yale unayoyasikia ndiyo utakayoyaamini. Bwana asifiwe sana. Unayoyasikia ndiye utakayoyaamini. Na tena neno linasema tunaamini katika mioyo yetu na kukiri kwa kinywa chetu, kisha tunaokoka, si ndio? Unapoamini ndani ya moyo wako na kukiri kwa mdomo wako, hivyo ndivyo tunaokoka, si ndio? Kwa hivyo imani ni kitu cha muhimu. Ni lazima tujue tunasikiliza nini, na unaposikia mambo mazuri ya Bwana, hayo yanaingia ndani yako na unayaamini. Unapoyaamini na kuyanena, yanakuwa ndani yako, they become part of you. Bwana asifiwe sana. Katika Yoshua 1:7 ameambiwa kwamba na usiende kinyume ama neno hili lisitoke kwa kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Yatafakari maneno haya yasitoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana. Kwa hivyo tunapotamani kulisikia neno la Bwana, tunapotamani imani yetu ikue, inampendeza Bwana, kwa sababu katika Waebrania 6:11-6 anasema bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana. Yeyote ajaye kwa Bwana lazima aamini kwamba Mungu yuko. Hatumuoni, lakini tunajua yuko. Na yeye humpa yule, yeye humzawadisha yule anayemtafuta kwa bidii. Na Mungu atatafutwa namna gani? Tutamtafuta na kujua matendo yake, kujua mapenzi yake, kujua njia zake kupitia kwa neno lake. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno lake ni mapenzi ya Mungu kwetu. Amesema neno la Bwana. Kila mtu sema neno la Bwana ni mapenzi ya Mungu kwangu mimi. Kwa hivyo tunapolisikia neno la Bwana, tunapomtafuta katika neno lake, tunatafuta kumjua. Na tunapomjua, tutaweza kufurahia kuwa katika uwepo wake. Na tutaweza kufurahia na Daudi anavyosema katika Zaburi 27:4 kwamba ninafurahia, natamani kukaa katika uwepo wa Bwana, nifurahie uzuri wake. I may behold his beauty. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kutuhimiza kila mmoja wetu kwamba tunasikiliza nini. Ninaposikiliza haya, haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Katika Wathesalonike, twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18. First Thessalonians 5:18, kuanzia 16. Wathesalonike wa kwanza 5:16. Furahini siku zote. Furahini siku zote, anasema Bwana. Ombeni bila kukoma. Ya kwanza, furahini siku zote. Ya pili, ombeni bila kukoma. Wakati tunaomba, kuna watu wengine hawaombi. Tuna watu wanaomba na mwingine anaangalia watu. Bwana asifiwe. Kama hana cha kuomba. Tujifunze kuomba. Kuomba ni wewe unaongea na Mungu. You are speaking to God. Furahini siku zote, kisha ombeni bila kukoma. Ninapotembea barabarani, natembea nikiomba. Hata wakati nimenyamaza, ndani ya moyo wangu ninaomba. Bwana asifiwe. Ombeni bila Neno la Bwana linasema, tuko pamoja? 18, shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwenu nyinyi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunapoomba, kuomba ni kuongea na Mungu. Wakati wanasema sasa ni wakati wa kuomba, wewe unaangalia uhusiano wako na Mungu. Kumbuka ni uhusiano huu nilio nao na Mungu ni kwa imani. Ni kwa imani ninamwamini Bwana, ninaamini yeye yupo. Na ninaamini kwamba Kristo ni mwana wake. Na Kristo ni mwana wake, alikufa kwa sababu yangu. Na alipokufa, alikufa kwa sababu yangu ili mimi nifanyike mwana wa Mungu. Na hapo nimefanyika mwana na leo nimejiita mrithi pamoja na Kristo, si ndio? Na kama mimi ni mrithi pamoja na Kristo, natakana niwe na tabia kama za mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa mfalme, lazima uwe na tabia kama za mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme hawezi kuokota okota vitu kwa pipa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni mwana wa mfalme. Na niwe na imani kwa baba yangu, si ndio? Mtoto, Bwana asifiwe. Napenda maisha ya watoto. Ukiona mtoto mara nyingi yeye anajua kila kitu ni baba. Na wakati njaa inamuuma yeye hajui atakula nini, lakini wakati njaa inamuuma anaambia mama, wapi chakula? Hataki kujua. And God wants us to be his children. Ingawa tunakuwa watoto wanakuwa. Unajua mtoto anaweza kuongea na wewe wakati wowote, kukuambia chochote, si ndio? Lakini anapokuwa mkubwa sasa anajua wakati wa kuongea, si ndio? Mtoto anaweza kukuona una wageni na anakuja na story yake. Baba walisema kesho wazazi wakuje shule, si ndio? Na wewe uko njiani, si ndio Joe? Lakini wakati amekuwa mkubwa anangojea wakati baba ako peke yake. Baba, mwalimu alisema kesho tuende na wazazi. Bwana asifiwe sana. So we should be grown up. Tunatakana tukue, tutoke kwa ile hali ya maziwa, tufike mahali ya kula manyama, baadaye tutakula na mifupa, si ndio? Yeah, God expects us to grow. Hata huwezi kupenda kuwa na mtoto ambaye hakui. Na tutakuwa aje? Imani itatusaidia kukua. Na imani hii tumeitoa kwa neno la Bwana, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana kwetu sisi. Tukitaka kujua mapenzi ya Bwana, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikisoma kitabu cha Waefeso 2:20. Efeso 2:20, Ephesians 2:20. Oh, hata nimeruka. But it is okay. Efeso 2:20. Oh, tutaanzia 18. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Tumesema sisi ni wana wa mfalme. Lazima tuishi kama wana wa mfalme. Wana wa mfalme wanajua mahali pa kupata chakula, si ndio? They know how to behave in the house of God. So that is how we need to behave. Sio kama watoto, si ndio? Na tukijua tutajua ni nini hakifai kufanyika katika hiyo nyumba. Na nyumba hii yetu tumeambiwa ni dhambi haitakikani. Bwana asifiwe sana. Dhambi tuachane nayo. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika Wakorintho 3:16, Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema kwamba nyinyi ni hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Hauwezi kujua wewe ni hekalu kama wewe ni mtoto, si ndio? Lazima ukue.
Kama wewe ni hekalu la Bwana, Bwana anataka kukaa katika hekalu. Yeye hukaa kwenye hekalu na hekalu lake lazima liwe safi. Bwana asifiwe. Hekalu lake lazima liwe safi. Na hii yote tumejua kwa sababu tumesikiliza wa manabii wa kale na wa mitume wa sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana alianza kuongea na manabii zamani, lakini baada ya Kristo kukuja tukawa na mitume. Bwana asifiwe. Na manabii wameandika vitabu, lakini sasa mitume pia wameandika vitabu. Na hivi vitabu vinatuambia jinsi tutakavyotembea. Tunaposoma juu ya Mtume Paulo, tunaona yale ambayo amesema. Amesema tusiongozwe kwa mwili, bali tuongozwe kwa Roho. Tukienda kwa mwili hatutampendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Tukienenda katika Roho tutampendeza Bwana. Na matendo ya Roho yako katika Wagalatia 5:22 yanakwambia, na kuna tunda la Roho ambalo pia tutaonyesha. Utaonyesha wewe unapenda, kwa sababu katika nyumba ya Bwana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Tutaonyesha wewe una huruma, kwa sababu Mungu ana huruma. Unakuwa kama baba yako. Bwana asifiwe sana. So we need to grow, tukue katika imani. Tusome maneno, tusome haya, kwa sababu misingi yetu ni manabii na mitume. Bwana asifiwe. Na Kristo mwenyewe ametuunganisha. Yeye ndiye jiwe la pembeni, na huwezi kuenda kando ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Sema Mungu tusaidie, tukupendeze, ili tuwe hekalu takatifu la Bwana. Anasema katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Roho zetu ni maskani ya Mungu. Na tumesema Mungu hataki uchafu, si ndio? Mungu anataka wema. Bwana asifiwe sana. So sisi tunajengwa, kila mtu ni jiwe. Sisi ni mawe. Sema mimi ni jiwe maalum ambalo linajengwa kuwa hekalu la Bwana. Na lazima mawe iweze kukaa pamoja. Bwana si lazima waunganishe. Na kama haikai huwa wanafanya nini? Kama ni brick unatengeneza na ifiti, si huwa inakatwa? Si huwa inakatwa mpaka ifiti. That is what God is doing. Katikati yetu na huyu simtaki, huyu simtaki, huyo ni mtoto. Ambia jirani huyo ni mtoto. Huyu siwezi kufanya na yeye, huyu hajui, wewe ni mtoto. Ambia jirani huo ni mtoto. Lazima tufike mahali tunaweza kuunganishwa, tunaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu sisi ni mawe yanayoishi. We are living stones. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana litafanya imani yetu ikue, na imani yetu inapokuwa, Joshua anaambiwa kwamba you will prosper. Twende kwa kitabu cha Joshua. Joshua 1:7. Joshua 1, nani anaweza kusomea? Sipati. Nani amepata Joshua 1 kuanzia 5? Hamjapata? Ya 5.
Neno inasema,
Anzia 5. Joshua 1 kuanzia 5.
hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Ngoja kidogo. Hiyo ni ahadi. Rudia tupatie. Hiyo ni ahadi Mungu anatupatia, si ndio? Anampatia Yoshua.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama mlivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukiwa wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Endelea. 9.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. Asante. Bwana asifiwe sana. Maneno ya neno la Bwana. Somebody say, watajuaje wasipohubiriwa? Na watalihubirije wasipotumwa? Bwana asifiwe. Alafu baadaye anasema imebarikiwa miguu ipelekayo habari njema. Blessed are the feet of that who brings good news. Bwana asifiwe. I don't know which news. Sijui ni habari gani sisi hupeleka. Sijui ni habari gani unapokuja unapoenda kwa jirani unapeleka. Ni habari njema. Amebarikiwa miguu, imebarikiwa miguu ya yule abebaye habari njema. Wanaposikia wataamini, wanapoamini watakiri, wanapokiri wataokoka. Bwana asifiwe sana. Na the commission ambayo tumepewa kama Wakristo is to make disciples, kuwafanya wafuasi wa Kristo, si ndio? Wafuasi wa Kristo. We are very many families of believers. We are just part of the family. Sisi ni nyumba moja. Unaenda unapata nyumba ingine ya Wakatholiki, nyumba ingine ya Presbyterian, unakutana na Wabaptist. Hizo zote ni nyumba, si ndio? Na wote wameambiwa enendeni mkawafanye wafuasi, mkiwabatiza na kuwafunza yote niliyowafundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the Great Commission inataka kwamba sisi tufanye wengine wamfuate Kristo. Na kuwa wafuasi wa Kristo inamaanisha tuko kama Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie ili katika maisha yetu tuweze kumpendeza Bwana, ili wengine pia waweze kuona kwamba tumebadilika, na wanapoona na kutamani kuwa kama sisi watakuja kumjua Kristo na itamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe sana. I know leo I have really bored you, si ndio? How many are bored? Wangapi wamechoka? Wanasikia kama wamechoka. Huyu anatupigia kelele, si ndio? Bwana asifiwe sana. Yes, the Lord is good. That is his word. Hilo ni neno lake. And you will take care of your neighbor. Kuna one of the scriptures tumesema ni kwamba ilikuwa hiyo Genesis 9. Genesis 9. Mwanzo 9 inaongea na Nuhu. Na Nuhu akapewa sheria, akaambiwa na mkikula nyama msikunywe na damu, si ndio? Na akawaambia wewe na ndugu yako, nitahitaji maisha yako kwa ndugu yako. Wakati Kaini anatenda dhambi hapo hapo mapema, Genesis chapter 4, anaambiwa mbona damu ya ndugu yako inanililia? Kwa sababu kumwaga damu ni vibaya, si ndio? Si kumwaga damu ni vibaya. Bwana asifiwe. Na tulisema kwamba jirani yako ni kazi yako wewe kumlinda. Chochote kikinifanyikia wewe utajibu. So we should love one another. Tupendane, tuonyeshe huruma, tusameheane, tuishi kwa amani. Katika ya Waebrania 12:14 inasema seek peace, tafuta amani na watu wote na utakatifu. Na utakatifu ni kuwa kama Mungu. Bwana asifiwe. Anasema katika waraka wa Petro wa kwanza nafikiri 1:18, niangalie, inasema kwamba muwe watakatifu nilivyo mimi mtakatifu. Be holy even as I am holy. Kwa hivyo tufanye bidii. Waraka wa kwanza wa Petro. Ni moja. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa Hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana asifiwe. Sisi ni wageni. Nimesema tuliokoka, tunaokoka, tutaokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapoondolewa ulimwengu, tunajua sisi tunapita njia. Umepotea? Hakukwambia. Nisema First Peter 1:6. Bwana asifiwe sana. Nilisema Waebrania 12:14. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ambia jirani, unaonaje hii maneno? Alafu anasema nini? What are they saying? Wanasemaje? Naambia jirani, wengine wananiangalia vipi jirani yako? Ongea na jirani yako, unaonaje hii maneno? Hili neno linaingiaje? Ezra, sijaona ukiuliza mtu. Emmanuel, sijaona ukisikia ukiuliza mtu. Muulize hii maneno unaonaje? Inawezekana. Uliza jirani, inawezekana. Kanyariha. Kanyariha. Mama kanisa, nyinyi wote, inawezekana. Vinyariha, kanyariha. Inawezekana, si ndio? Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali kwa Roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Hiyo iko katika Zekaria 4:6. Zekaria 4:6 inasema nyumba hii itajengwa sio kwa uwezo wa mtu, sio kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Lazima tutashinda dhambi kwa Roho, kutembea kwa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Karibu tusimame. Tusimame. Pia alikuwa anaandika notes, pia aliandika, nimeambia juu ya nini? I don't know what I'm talking about. Hela nimeona ukiandika. What are we talking about? Tumesema nini?
Kwa ufupi nimesema imani huja kwa kusikia. Nimeandika ukishasikia.
Mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeandika ni summary mwalimu akimalizia. Na hata nilikuwa naambia dada yangu. Amesema kwamba imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Na wakati umesikia utaamini. Ukishaamini utakiri. Ukikiri utakombolewa. Baada ya kukombolewa utafanywa mfuasi au mwana wa Mungu.
Tumemaliza.
Nimemaliza.
Asante. Nani mwingine? Mwingine amesikia kitu tofauti? Anybody? Anybody? Hiyo microphone haiwezi kupita. Mwingine anaweza kutuambia kitu amepokea. Patia microphone. Unajua mimi mwalimu nina amri ya kuitisha mwanafunzi ajibu swali, si ndio? Alafu akijibu wrong namwambia hukushika vizuri. Asante Metin, asante Kelan. Metin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku asubuhi ya leo nimejifunza kuwa mtoto wa Mungu. Na ukikuwa mtoto, ati hata mzazi unafurahia mtoto wako akikua. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana, Mungu wetu pia anafurahia pia sisi tukikua katika neno. Na tunapoenda kwa jirani zetu tupeleke habari njema.
Amen.
Tuwe mitume wa kupeleka habari njema na kukua katika Bwana.
Amen. Amen.
Kisha tuweze kumwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Asante. Asante. Kwa hivyo tunashukuru Bwana. Kwa hivyo karibu mtumishi wa Bwana. Nitaomba. Nitaomba alafu tutaimba. Tuingie kwa worship, kwa praise. Tufunge macho tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya makusudio yako. Tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Umesema tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu haya ni mapenzi yako kwetu kwa Kristo Yesu. Asante Bwana kwa sababu neno lako ni mapenzi yako kwetu.